Mengi sana Young African katika mechi ya leo.
Na kiwango bora kabisa cha Marumo Gallants leo ulikuwa katika eneo gani?
Wana wachezaji wazuri, wanajiamini sana na wamekuwa wanatoa pasi nzuri sana, si watu wa kubeza. Mpira ulikuwa na ladha ambao muda mwingi hatujauona katika uwanja huu, mpira ule ambao kila timu ikipata mpira inamiliki sana na kucheza kwa kujiamini, na tumepata magoli haya, bado walikuwa na uwezo wa kujiamini, particular katikati pale walikuwa kuna wakati walitutawala.
Na kwa ushindi huo goli 2-0, ina maana Yanga ana nafasi sasa kwenda fainali.
Nafasi ipo nzuri, lakini inataka ustahamilivu, inazidi kuwa makini sana, maanake mechi ni mpira ni mpira. Kama sisi tumefunga goli mbili, kwa hiyo haina maana tujibweteke, lazima sasa hivi tuwe makini zaidi, kwa sababu sasa hivi tunanukia karibu kupata mashindano makubwa ya fainali.
Na ulimtazama Aziz Ki, nini ambacho kilikuwa kinampa ugumu mpaka ikaonekana mechi ya leo kama kumshinda hivi?
Aziz Ki alikuwa akitoa pasi zingine zimepotea potea, kuna pasi nyingi zimepotea potea, lakini ni mchezaji ambaye mwenye karakta za namna ya kupoteza pasi, alafu anajirekebisha, anafanya jambo kubwa ambalo linafuta dhambi zake zote alizofanya.
Labda huko sasa na kwenda Young Africans Sports Club waende na tahadhari gani kulingana na matokeo ambayo yamepata leo, lakini pia kulingana na ubora wa kikosi walichokiona leo na wapinzani wao?
Na lazima nitoe shukrani kwanza kwa uongozi mzima wa Young African na kocha Lapsi na wachezaji wote. Timu ya Young African sasa hivi ni timu ina uwezo mkubwa sana. Mimi nafikiri hata mashindano yale makubwa kama wangecheza bado wangefanya vizuri, kwa sababu tunaona wenyewe pasi hazipotei ovyo ovyo, na hiyo ndio siri kubwa ya mpira.
Nikikuuliza mzee, kwako leo man of the match katika mchezo wa leo alikuwa nani?
Kwanza nitamweka Nabi kama ni mchezaji ambaye kocha ambaye amefanya jambo zuri sana. Alafu of course kulikuwa na defensive walifanya kazi nzuri sana huko nyuma, kina Bankala, Mwamnyeto na katikati alipoingia Mudathiri alizidi kuitia hamasa kubwa timu ya Young African.
Kiwango cha Bacca ikiwa ni msimu wake wa kwanza katika kushiriki mashindano haya, unakizungumziaje?
Bacca ni mchezaji mzuri sana na amejiamini sana, na ukiangalia karibu kila mechi anakuwa magoli au nafasi anazitumikia vizuri sana kuisaidia Yanga. Kila mtu ameshuhudia mechi hizi na mechi zote zilizokwisha, anakuwa anatumika sana kama last man vizuri.
Asante mzee, kapumzike.
Asanteni sana.
Mechi ilikuwa ya namna gani na ushindi mmepata kiongozi?
Mechi ilikuwa ngumu kama mlivyoiona, mechi haikuwa rahisi. Magoli yamepatikana kipindi cha pili baada ya watu kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri na mechi ya nusu fainali kweli kweli.
Ni kama vile Yanga ilistruggle sana kipindi cha kwanza, uliona hii?
Ni mbinu, unajua hawa wapinzani wetu pia walikuja na mbinu zao kwamba wasifunguke, wakae nyuma, wapoze mchezo. Kwa hiyo mimi mbinu siwezi kuzizungumzia sana, lakini naamini ni mchezo mkubwa, mchezo wa nusu fainali, hauwezi kucheza mchezo mwepesi mwepesi. Kwa hiyo ilikuwa ni passion inahitajika, utulivu na kujiendelea kujiamini, na mechi sio dakika 2 au dakika 3, mechi ni dakika 90, goli linapatikana wakati wowote ule. Kwa hiyo kadri mechi ilivyokuwa inazidi kusogea, nafasi zikawa zinapatikana na wamezitumia, tunamshukuru Mungu. Magoli mawili nyumbani kwenye mechi ya nusu fainali sio jambo la kubeza, ni jambo kubwa sana.
Unafikiri ni nusu fainali ya kipekee zaidi na ambayo imekuwa ngumu kwa Young Africans mbali na michezo yote mliocheza?
Ya, niseme hivyo kwa sababu ukiangalia michezo tulikotoka na sasa hivi tunaamini kila mechi inazidi kuwa ngumu. Hawa watu hawakubahatisha kufika hapa. Kwa hiyo kila timu tunakutana nayo katika stage hii maana ni timu nzuri yenye uwezo. Kwa hiyo tumekutana pia timu bora ambayo wana nidhamu ya hali ya juu, wamecheza kwa nidhamu kubwa kama mnavyoona, na sisi wachezaji wetu waliamua kuto kupanic, wakawa composed, wakatushusha pressure, nafasi zikapatikana wakazitumia. Kwa hiyo niwapongeze kusema kweli, wachezaji wamefanya kazi kubwa, niwapongeze benchi la ufundi, viongozi wote wa Yanga na mashabiki kwa kuwatia moyo wachezaji wao kwa kujaa uwanjani kama unavyoona leo ni siku ya Jumatano, siku ya kazi, kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna kila dalili kwamba wasifike hapa, lakini wamefika. Kwa hiyo heko kubwa kwa kila mmoja ambaye amefanikisha mpaka hapa tulipofikia.
Marumo ni wapinzani wa namna gani? Mmeshaona dakika 90 za kwanza hapa.
Hiyo ni kazi ya mwalimu, Nabi ndio kazi yake hiyo na benchi lake la ufundi. Ila sisi tunajipanga kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Afrika Kusini. Bado hatujamaliza, ndo mchezo wa kwanza umeisha, bado mchezo wa pili ambao lazima tupate matokeo ya ujumla yatakutupeleka kwenye fainali. Kwa hiyo tunashukuru mchezo huu umeisha, bado mchezo wa pili tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo.
Nafasi unaiona ya fainali Yanga?
Nafasi ni kwamba tumeshapiga hatua, tuko mbele. Ukichukua katika percentage, na maana tumewazidi kwa percentage, lakini nasema mchezo huu haujaisha mpaka mchezo wa pili umalizike. Yeah, hii ni football, unaweza ukafungwa kokote. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wachezaji wetu wanalijua hilo, benchi la ufundi linalijua hilo, na sisi viongozi tunalitambua hilo. Kwa hiyo leo hatuwezi kujinyima kushangilia kwa sababu lazima tushangilie, ndo hali ya leo, lakini tunaamini kwamba safari bado haijakamilika.
Yes.
Mnatamani kuweka historia sasa Young Africans.
Kila mwana Yanga, kila Mtanzania, kwa sababu historia ikiandikwa sio sisi peke yetu. Hata uwanja utaweka historia, umehosti finali. Kila mmoja atakuwa ameweka historia. Kwa hiyo historia ni ya Watanzania wote, sio Yanga peke yake.
Vipi nafasi ya ubingwa?